Na furaha kubwa sana kusema asante sana, ubarikiwe sana kwa kukiimarisha na kukijenga Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Songwe. Tunakushukuru mno, maana kazi ambayo umeifanya leo, siku ya leo ni kubwa. Umetoa ajira kwa vijana, au watu wazima watakaofanya katika kile kiwanda kazi biriani 6 yenye thamani ya milioni 6,600,000. Ni ajira kubwa tayari ambayo umeshaiunda na watu wataanza kufanya kazi mle, lakini wapo watakuja kuuza material pale, wapo ambao wataenda kuuza tena nje baada ya kushona mashati, suruali na nguo zozote zile. Kwa ajira imekwenda juu zaidi. Mimi nakushukuru sana mwenyekiti wangu, Mungu akubariki sana. Lakini hukuacha safari ya ndugu zetu tunapoenda Mwanza tumepata milioni 4. Jamani, milioni 4 tena wanakwenda viongozi wetu. Mimi naomba ubarikiwe sana, ubarikiwe na timu yako yote nzima. Yuko na kaka yangu hapa, mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Mpondele. Mimi nikushukuru sana. Katibu wangu nikushukuru sana. Tuna leo umehamasisha vizuri kweli, wewe MC umepata. Na watakuwa wanakuita uje huku. Tunakushukuru sana kwa kujenga chama. Tunakushukuru mno. Mshikamano kama huu ndio unaotakiwa. Umesema siasa ni uchumi, siasa ni uchumi. Na ndio maana tunahamasishwa wakati huu, tunahamasishwa wote kufanya kazi. Wakati ule wa zamani baba wa taifa alisema kila mmoja au kila kaya iwe na ekari ngapi? 3 za kilimo. Kwa watu walikuwa wanafanya siasa lakini huku wanafanya kazi. Tukushukuru kwa kutuhamasisha kwamba sasa tuwe na miradi ya kwetu, kwamba tuwe na mashamba, na wewe ndio mdau wa mbolea, tulime kuhakikisha kwamba wazazi tunakuwa na uchumi wetu wa kwetu wenyewe. Mimi nakushukuru sana. Nisiongee mengi ya kuwachosha, ila sisi kwa niaba ya wote Wanasongwe tuliomo ndani, kwa kweli tunawashukuru sana ndugu zetu wa mkoa wa Mbeya. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kutushika mkono ili tuhakikishe kwamba mkoa wa Songwe na Mbeya ambao kwa kifupi unaitwa Mbesu, iwe ya kijani iwe ni CCM yote, kama ulivyosema katika uchaguzi tushinde kuanzia serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu. Na Mheshimiwa Rais tutampa maua yake, maana kazi aliyoifanya katika Tanzania taifa hili ameifanya kubwa sana. Ndugu zangu wazazi Wanasongwe, hebu pigeni makofi kwa wingi jamani.